Baraza la Michezo la Taifa tunayo furaha kubwa kuona kwamba mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu yanaendelea kuanzia mwaka jana yalipoanza. Lakini kubwa zaidi tunashukuru pia Azam Media pamoja na media nyingine kwa kutoa ushirikiano kuweza kuyatangaza mashindano haya. Kikubwa ambacho sisi tungetaka tuseme ni kwamba kuendesha mashindano kama haya ni gharama, yanahitaji rasilimali vitu, rasilimali fedha. Sasa rasilimali vitu na rasilimali fedha vinakuja kutokana na makundi mbalimbali ya watu. Serikali ili iweze kuendesha michezo lazima ishirikiane na wadau mbalimbali. Tunatoa wito kwa wadau wote ambao wako katika nchi yetu ya Tanzania na ambao wako nje ya Tanzania, iwapo watakuwa wana nia kusaidia michezo kwa watu wenye ulemavu, sio tu amputee football, hata michezo mingine, milango iko wazi. Waje Baraza la Michezo, tutaunganisha na viongozi wa hizi timu na vilabu ili kusudi waweze kutoa udhamini vijana wetu au ndugu zetu waweze kucheza. Kikubwa zaidi, ili taifa liendelee, linahitaji ushirikishwaji wa pamoja katika kufikia malengo ya kila jambo ambalo tumejiwekea. Tukiwa kwenye sekta ya michezo, ili tuweze kwenda vizuri, hatuwezi kucheza sisi wengine afu wale ambao ni walemavu tukawaacha. Ili michezo ionekane Tanzania imeendelea, lazima makundi yote tuyajumuishe yawe kitu kimoja katika michezo mbalimbali ambayo tumeamua kuifanya. Kwa hiyo kwa leo hii ligi ya michezo kwa watu wenye ulemavu amputee football kwetu sisi inatupa faraja kubwa kwamba malengo haya tuliojiwekea tumeyafikia kwa wakati na muda ulio sahihi. Tukumbuke kwamba sasa hivi nchi yetu iko katika maandalizi ya mashindano makubwa makubwa ya kimataifa. Mfano tu, kuna CHAN imekaribia hapa. Sasa wanapokuja wageni kutoka nje wakagundua kwamba Tanzania pia tunajali watu wenye ulemavu, na wengine weza kwa kuona live au kwa kuona kwenye media zetu, itatupa hamasa pia kupata wadau wa kushirikiana na sisi hata katika level za kimataifa. Kwa sisi tunafarijika sana na tunaomba Watanzania wote ambao wana hali ya ulemavu ambao wanaweza kuwasaidia kushiriki mashindano haya au michezo ya amputee wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii michezo ni ajira. Kuwa na ulemavu sio kosa na wala sio tatizo, hayo ni mapenzi yake Mungu. Inawezekana amekupa pia ulemavu huo kwa makusudi yake. Tutumie fursa hiyo ambayo watakuwa mtu umeipata kujenga maisha yako. Unakuja kucheza mpira, unashangaa umenunuliwa kwenye timu kubwa, unaweza kununua mahitaji muhimu katika maisha yako na hata kuanzisha miradi ya maendeleo ambayo yatakujenga katika kujenga maisha yako. Michezo inakuwa mingi na mahitaji ya viwanja yanazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo serikali tunazidi kukabiliana na hiyo kasi. Wakati wenyewe michezo mahitaji yamekuwa makubwa na sisi kasi yetu ya ujenzi wa viwanja inakuwa kubwa. Ukiangalia sasa hivi viwanja vingi tu vinajengwa chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaamini tutaenda kuvijenga vingi kwa kadri inavyowezekana. Kwa kadri tunavyozidi kupata fedha na mahitaji hayo ya watu lazima tuyaweke kwenye kapu moja ambalo lina umuhimu mkubwa, kisha kwamba kila mtu anapata fursa ya kushiriki mchezo wote anaotaka kulingana na hali aliyonayo. Awe ni mtu mwenye ulemavu au asiwe mtu mwenye ulemavu. Sisi hiyo hatubagui. Ndio maana sasa hivi viwanja tunajenga vingi na tutajenga vingi sana. Watanzania wazidi kutupa ushirikiano kama nilivyosisitiza hapo mwanzo, ili uweze kujenga miundombinu ya michezo unahitaji pia msaada kati ya serikali na wadau mbalimbali. Kwa hiyo mfano hapa tuko uwanja wa Azam. Azam ni uwanja wa private, ni kampuni, taasisi ya kibiashara imejenga, na hata na wengine ikiwezekana wajenge. Sisi tutashirikiana nao ili kusudi kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya kila Mtanzania kushiriki michezo katika miundombinu iliyo sawa, huku serikali ikifanya jitihada zake na wadhamini mbalimbali wakifanya jitihada zake.
Lengo hasa la haya mashindano ni kwa ajili ya kupata timu ya taifa ambayo itaenda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yatakayofanyika Septemba mwaka huu. Lakini pamoja na hayo yote, sasa hivi mpira wa walemavu unachezwa nchi nzima. Hapa kuna timu kutoka Songwe, kuna timu mbili kutoka Zanzibar, kuna timu kutoka Arusha na zingine za hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavyoona soka la walemavu sasa hivi litakuwa limeshaenea nchi nzima. Ili tuenee mikoa mizima, tumewaambia viongozi wa mikoa wafanye chaguzi, wapate viongozi halisi ambao watachaguliwa, then chama kisajiliwe. Lakini lengo letu ni kila mkoa kuwe na ligi yao, kila mkoa uwe na timu yao.